Kitengo cha kwanza cha makomando wa majini wa Kenya katika kambi ya Mtongwe, Mombasa, ndicho kilikuwa mwenyeji wa Mfalme Charles wa Uingereza katika siku yake ya tatu ya ziara yake nchini. Mfalme na Malkia Camilla walionyeshwa ustadi wa majeshi wanamaji waliopata mafunzo kutoka kwa jeshi la Uingereza kama njia ya ushirikiano wa mataifa haya mawili. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Ya ziara yake jijini Nairobi, Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla waliwasili katika kambi la jeshi la wanamaji la Mtongwe, kaunti ya Mombasa. Mfalme na mkewe waliabiri mashua hadi kwenye kambi hiyo, mfalme akionekana mtulivu kwani alikuwa kwenye mazingira anayoyafahamu. Mfalme Charles ni mlezi wa jeshi la wanamaji la kifalme na alihudumu akiwa afisa wa jeshi hilo akiwa mwanamfalme. Viongozi wakuu serikalini wakiongozwa na Rais William Ruto, mkewe Rachel na naibu wa rais, miongoni mwa afisa wakuu wa jeshi kutoka Kenya na Uingereza waliwalaki mfalme na mkewe. Na katika kufuatilia taratibu za kijeshi, Mfalme Charles alikagua gwaride katika kambi la Mtongwe. Kilele cha ziara hii kikawa maonyesho ya ushirikiano baina ya Kenya na Uingereza katika masuala ya kijeshi na ulinzi. Papo hapo kwenye ufuo wa Mtongwe, kundi la majeshi wanamaji likaonyesha jinsi hatua zinachukuliwa panapokuwa na sitofahamu ya usalama.
Now see the Royal Marine and Kenya Marine instructors moving across to the section commanders and troop commanders.
Kundi la Kenya Marine Commando limekamilisha mafunzo yaliyotekelezwa na kikosi cha British Marines na linaweza kutekeleza operesheni kuu majini kulinda taifa na mipaka yake. Kundi hilo lilihitimu mwezi Mei mwaka huu na kuonyesha weledi wao mbele ya mfalme, malkia na rais katika siku ya tatu ya ziara ya mfalme nchini. Kikosi hiki cha wanamaji ambacho kimekamilisha mafunzo haya kutoka Uingereza sasa kinatarajiwa kuwafunza wenzao huku Kenya ikijizatiti kuimarisha usalama. Kutoka hapo mfalme alielekea Nyali ambapo alikutana na makundi ya vijana na kina mama wanaoendeleza juhudi za kuhifadhi mazingira ya ufuoni na majini dhidi ya uchafuzi wa plastiki. Katika kaunti ya Kilifi, mfalme alikutana na wanaharakati wa uhifadhi wanaoshughulikia masuala ya uvuvi, mabadiliko ya tabia nchi na mengineo. Mfalme na malkia watakamilisha ziara yao nchini Ijumaa kwenye mikutano na makundi ya kidini na ziara ya Fort Jesus Mombasa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Mombasa.